Ni muuni kavamia pale na panga na kunitisha mimi na kuchukua hela ambazo wewe zingekusaidia. Faida yake nini?
Lakini nishaachana naye muda, mimi mwenyewe nashangaa kwa nini ananifuatilia.
Tafsiri halisi ya mpumbavu ni mjinga aliyekomaa.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwa bwana Kipanga mpumbavu.
Ah, sijasema hivyo bwana.
Mimi nipate nauli ya kwenda South Africa, na hiyo nauli naipata kutoka kwa Zagazaga kupitia wewe.
Yaani mimi bado nirudie vile vile tena kwa mwanzo mnidhulumu. Hey.
Neema,
Sifanye hiyo biashara.
Ikiwezekana na mimi nifanyie basi mipango, mimi niwe na Tausi. Swala inavonoga hapa. Subira Tausi.
Unamtaka Tausi?
Eh.
Ungependa nikuchukulie nini?
Uniletee chocolate.
Brother, ukitaka kucheza unajipaka poda. Unajipaka poda mikononi hivyo, unajipaka usoni na kichwani ikiwezekana.
Namalizia hii kazi nakuja mara moja.
Kwanza ni promise kitu kimoja. Tunalala pamoja leo.
Sawa.
Ndio maana mimi nataka tumtumie Zagazaga. Umeelewa eh? Kwa hiyo sikiliza. Naomba mpigie simu.
Unanipa na michango?
Nakupa. Kwani tatizo liko wapi Naima? Piga simu.
Yes, hello.
Hi baby.
Mambo vipi?
Poa.
Ah, jamani, mbona kimya sana?
Nipo, nimekumisi leo.
Eti eh?
Yaani wewe una bahati, yaani hapa nilikuwa nimepanga muda sio mrefu nikupigie simu, roho yangu ikawa na sita nikana off. Sijui nitatukanwa.
Uko free leo?
Niko free baby.
Sasa tunaweza tukaonana leo?
Tuweza.
Aha, sasa
Muda sio mrefu nitakuelekeza wapi uje. Wewe chukua bajaji hata taxi, mimi nitalipa.
Wewe uko wapi kwani?
Mimi sasa hivi niko ofisini, nataka nifunge mara moja kwa ofisi alafu ndo nije.
Ila usinikalishe sana huko nikaenda.
Hapana, huwezi kukaa sana.
Make mi sina kitu huku.
Ungependa nikuchukulie nini?
Uniletee chocolate.
Na nini?
Na chochote baby utachokuwa nacho. Na yale mambo yetu.
Hamna neno, basi nitakuchukulia wala usijali.
Basi na kucheki sasa hivi alafu nitakuelekeza sehemu gani nipo.
Aya baby, I love you.
I love you too baby. Bye bye.
Sasa si ataniletea hela kwa sababu nitaenda bure.
Okay. Sikiliza sasa.
Yaani mimi naenda mpaka kula.
Basi yameisha. Sasa kuanzia sasa hivi ametaka muonane leo popote anapokuelekeza, chumba, hoteli, naomba uende unanifahamisha kila hatua tafadhali. Mimi nachotaka nifanye ili ni zabe langu la mwisho. Ili ni zabe la mwisho. Nikimaliza hapo, mimi nikipata hela na kuachia wewe hela kidogo ya matumizi, na mimi napata nauli na sepa. Sehemu gani nifahamishe, umeelewa bana?
Poa.
Lakini usijilegeze sana mle ndani, umeelewa?
Unaona hivyo? Wewe tena.
Tau.
Niambie.
Poa. Naona yale mambo ya njegere shoga yangu.
Ah, na hasira nazo. Niambie.
Poa.
Bora ulivyokuja unisaidie kuchambua.
Nisaidia, nikusaidia, tusaidizane basi.
Sasa mimi nina jegele, wewe nakusaidia nini?
Tulia wewe. Kwa mpole nitakwambia.
Niambie.
Shoga yangu, mguu ulikuwa kwako. Tena unafiki. Shoga, mimi hapa nimekuja na ujumbe wako, umetoka kwa Kipanga na Kipanga kaagizwa na Kadiri. Shansoma eh? Kadiri kakuelewa. Amekuelewa mtoto anataka hudumia palipe kodi, wacha kula njegere njegere nini. Shida vidogo vidogo zile.
Lakini Subira, mimi nahitaji huduma. Nahitaji kuvaa, kodi, kila kitu. Sasa inakuwaje yule mtu muuza magazeti tu ataniweza mimi?
Wewe unadharau magazeti? Dada, magazeti kwa taarifa yako analipa. Filisi, shika yule ng'ombe weka ndani huko. Filisi mteja magazeti. Mimi na filisi ile genge unashinda kufilisi wewe mteja magazeti. Kwa taarifa yako magazeti yanalipa, si kitoto. Tena analipa sana. Yule mwanaume imeandikwa mwanaume atakula kwa jasho. Kwa hiyo atajua yeye wapi hela anapata. Akaibe, akakabe, akachimbe visiki, akateke, atajua mwenyewe pale itakapokuja swala la kutaka kodi ndio itajulikana ile na ipo haipo. Acha ushamba wewe shoga yangu. Mwa maisha kula njegere njegere kiasi kuna kuma maharage wewe banika njegere sio nini aka.
Hey, kunjani wena. Okay. Yeah. I will call you tomorrow. Okay.
Come on man, Gwanta back. Yeah.
Yeah.
Koi koi. Sisi tuagize mbili mbili, oe.
No, ngoja.
Eh.
Mimi sijawaita hapa labda kuja kuagiza vinywaji. Hapa pana mchongo jamani.
Oh.
Si ndio? Lakini kitu kimoja rais. Wewe nimekupa mchongo. Unajua siku zote kwenye biashara kama hizi hapa lazima tujaribu kuwa waaminifu.
Koi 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 koi.
Umeelewa?
Yeah.
Nimekupa mchongo, umeenda kule kwa zagazaga, wewe umechukua 500,000. Lakini wewe umekuja kuniambia kwamba umechukua 300,000. Hii sio fair.
Ameisha bro, ameisha.
Okay, peace tu.
Yeah man.
Sasa hapa pana mchongo mwingine nataka tufanye. Umeelewa? Huo mchongo mimi nimewaita nyie watu kama watu wangu tu wa kunibaka hapo. Mchongo huo mimi nataka niende mimi mwenyewe front. Nilianzishe, nimalize mchezo. Kwa sababu nataka niharibu kabisa. Si unajua mimi mwenyewe mtu mwenyewe nasepa muda sio mrefu, mimi naachia nchi.
Mchongo upi huo?
Ah, mchongo si wa huyu huyu jamaa huyu zagazaga huyu, huyu fundi cherehani.
Yule boya.
Eh, yule wa siku ile huyu huyu. Lakini mimi pale mimi nachotaka nyie niachieni mimi. Yaani ile ngoma naicheza mwenyewe.
Sasa swala la advance tunafanyaje?
Nyie msiofu. Mimi nadhani mnafanya kazi na mzungu. Si ndio bana? Swala la advance ondoeni wasiwasi, nitawapa. Na kazi hii ikiisha leo tunamalizana kabisa kila kitu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo cha msingi hapa nataka tupate tu maelekezo, nasubiri tu maelekezo yake anielekeze wapi walipo basi. Umeelewa?
Tumia akili, mtu mzima ajiongeze.
Mimi naogopa. Si unajua wanaume walivyokuwa waongo. Akipata alichokipata, hamna cha huduma, hamna cha nini. Ji.
Apate nini? Yule domo zege ile apate nini? Wewe unatakiwa umpate sasa. Filisi, filisi yale magazeti jamani. Mimi ningepata nafasi kwa yule. Na mimi ile genge ninavyolipeleka au? Na filisi sio kawaida.
Sawa, mimi nimekuelewa Subira.
Alafu kingine utanisaidia. Sio joga tena mimi kutoka hapa na kwa shughuli shoga yangu. Kwa tukishirikiana tukawa wawili, itakuwa rahisi mimi kupata upenyo wa kutoka hapa. Maana mimi kidogo akili zangu mimi nazo zinaendana endana, unajua tunaendana mambo fulani. Chana yule mtoto salama. Choko kuongozana ongozana mtoto ile. Ish, kivuruge simtaki sasa kwa kampani yangu. Kwa shoga kwa shoga yangu. Kuletu hili. Lako langu langu lako. Tunakamata wale. Mimi niko kwa kipango shika kadili huko. Mambo ananyoka. Mjini akili wewe.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kikubwa mimi naona bora nikutane naye mwenyewe.
Lakini fresh. Kukutana tutakutana, ukishakubali, kukutana mbona kazi rahisi tu. Sawa ni ukubali shoga yangu.
Acha ujinga bwana.
Aha, afu ndo huyo sasa. Oya. Amesema wako nani Geneva Lodge.
Iko wapi?
Geneva.
Bulati.
Yeah, Mburahati mnaipata?
Ah, kumbe Mburahati.
Yeah.
Elewa wanangu, mimi ninachotaka kuambia kwa msaada wenu mnaonionyesha, mimi nikitoka bondeni nikifika hapa maisha yanakuwa kirahisi tu. Kwa hiyo nyie ni supportini na msitie hofu.
Ah, bali saizi mzee wangu.
Ah, salama salama. Karibuni.
Ehe, niambie.
Karibu sana.
Vipi tutapata chumba?
Chumba kimebaki kimoja tu, namba 4.
Namba 4.
Ndio.
Ah, tupatie hicho. Imekuwa kama bahati tumepata hicho chumba kimoja. Namba 4. Ah. Shilingi ngapi?
Umeelewa? Okay. Oya, chumba namba 4.
Namba 4.
Geneva Lodge chumba namba 4. Mwanangu tusepe.
Cool Gwanta Boy mbele ya rais. Kazi kazi.
Shilingi 20,000.
20. Yaani chumba kimebaki kimoja tu.
Mungu anatupenda.
Sasa wewe hiyo baki nayo hiyo. Sawa? Ehe. Hiye. Nini?
Wewe kwani ukumbuki ile picha gani ilikuwa kuotea haraka haraka?
Hii picha gani?
Si lile la Bushimeni lile yule stengi wa Kichina anaenda hivi anapaa hivi, hasira zake hazitui mpaka atole karatasi kwenye paji.
Yule kama jini sijui mzimu.
Ehe.
Sasa hapa tumekuja kuzungumzia masuala ya picha, tumekuja kufuata jambo muhimu.
Sasa hiyo mimi hasira zangu za kukaa yani.
Haya, mzimu kaa.
Hapo ndo hasira zangu zimetulia.
Sasa mimi hapa nimetoa hela kabisa 5,000.
Hapo.
Hii nakupa ofa tu ndugu yangu, nakusaidia kwa maisha yangu mimi mwenyewe kwa sababu najua jinsi ulivyonilalamikia. Sawa? Akija unampa bia moja na wewe bia moja.
Sawa.
Sawa? Alafu kadri jinsi mnavyoendelea unatoa tena hela yako. Unajua mwanamke akishalewa anakuwa ni mrahisi sana kumuelewa mwanaume kile ambacho anahitaji.
Sawa sawa.
Ushaelewa? Kwa hiyo wewe zingatia neno nakupenda.
Kwa hiyo neno la kuanzia la kwanza ni neno nakupenda.
Nakupenda.
Hilo limepita hilo.
Alafu kitu kingine, mwanamke anapofika hapa lazima wewe mwenyewe kwanza ujitengeneze. Sura yako izungumze kimahaba, mahaba, mahabuba. Iongee. Unajua kuna sura ya mapenzi, unajua. Sio unaweka sura hivi unakuwa kama jambazi, kuna sura fulani ile love, unajua miksa kujilambalamba nini, unajua Unajua sio ukiwa unaongea nazi kuna muonekano, yani kuna macho na sura vile vyenyewe vinaongea.
Yani muonekano. Sasa mimi si handsome ni kujilainisha mimi mwenyewe tu.
Ndio sasa, lakini unatakiwa uionyeshe sura. Unaelewa? Yaani kila kitu hapa lazima aje, wewe tulia.
Utaionyeshaje?
Akija na mimi nipo hapa, naamini wewe utashindwa kuzungumza. Lakini sasa nakuachia nafasi kwa sababu kule kila kitu kishaisha, kila kitu kishaisha. Umeona? Mimi hapa nakwenda kubana kona, lakini nakuona.
Sasa wewe bwana na ili msechu.
Sina nguvu. Haya masuala ya tumbo kama nilivyokueleza mara ya kwanza. Wanawake sasa wanapenda sana six pack.
Sawa sawa.
Sasa wewe bana tumbo hivi. Bana, vuta pumzi, vuta pumzi hivi. Anakuona kama bouncer fulani hivi na bodi yako iko safi kabisa, yani imekata zile mbavu zinaonekana.
Basi sultani wewe baba wewe.
Tulia, vuta pumzi, vuta pumzi. Nikuwe wapi ndugu yangu wewe? Kaa hivyo hivyo.
Hii si ndo kama ile nyimbo kama sanamu. Sieme kweli mimi hivi kweli. Vuta pumzi.
Habari yako mzee?
Salama, habari ya saizi?
Salama. Tuna wageni wetu humu ndani.
Wageni wenu
Ndio.
wako chumba namba ngapi?
Namba 4.
Namba 4 mbona haina mtu?
Mzee, una uhakika na unachokiongea?
Na uhakika ninachokiongea. Namba 4 haina mtu.
Unataka kuniambia kwamba hapa hajaingia dada mmoja mwenye asili ya Kiarabu na jamaa mmoja bonge?
Mwenye asili ya Kiarabu na jamaa bonge.
Okay, oya, tuvamia chumba. Ah, mzee tuheshimiane.
Sasa mbona uongei? Maana tokea nimekuja ongei chochote.
Kuongea mimi huyo? Jamani. Wewe hujapewa maagizo yangu mimi yoyote mimi?
Maagizo
Yaani hujapewa maagizo yangu mimi.
nimepata, ndo maana niko hapa, sababu nimeambiwa kwamba Kadili ana mazungumzo na wewe, na mimi nimekuja kukusikiliza.
Kwa hiyo inataka kuniambia ina maana kwamba Yaani wao wamekupa maagizo yani yangu mimi, yani mimi nakuita wewe. Jamaa wananiangusha sana kwa kweli. Yaani wameniangusha.
Sikuelewi.
Ah, mimi nasema tu wao wameniangusha sana mimi. Umeona? Mimi wamesema kabisa. Kwa hiyo ina maana wao wamebadilisha maneno. Kwa hiyo mimi nimekuita wewe hapa, si ndio maana yake? Leo hii Tausi mimi ndo nimeamini. Haki ya Mungu na kwa pia mbele ya Mwenyezi Mungu ananiona. Umeshaelewa? Sio kila mtaa huu unaoishi hapa kila mtu anakupenda. Leo ndo nimeamini. Watu wengi mimi hawanipendi.
Yaani sijaelewa unamaanisha nini?
Na maana tu kama hivyo wamesema wewe, mimi ndo nimekuita hapa. Kwani mjumbe wa hapa mtaani kwetu ni yule yule hajabadilishwa?
Mjumbe yule yule.
Ehe, basi kama mjumbe ni yule yule apelekwe mashtaka yetu sisi, sababu naona kabisa kuna ugombanishi.
Hebu funguka. Yaani sijaelewa, yani kutugombanisha kivipi yani? Sijaelewa ni hapa.
Sasa ndo nimegundua adui ni rafiki yako.
Yaani unamaanisha nini ni sijakuelewa?
Sijaweka wito wowote.
Eh? Kabisa?
Sijaweka wito. Umeelewa? Sema tu watu wanatengeneza vitu ambavyo havipo. Kwa sababu unapowasha moto lazima uchochee kuni. Sasa watu wanachochea kuni baina yako na mimi. Wanatugombanisha vibaya jamani.
Ina maana wewe hujaniita mimi.
Saa ngapi? Na ni wapi? Na ni lini? Eh? Watu wabaya nyinyi jamani. Wamelisukasuka hivi. Labda wewe mimi kama hivi tumekuja hapa kwa sababu mimi na wewe tunajuana Tausi. Tujenge tu ule urafiki wa ukaribu. Hata wewe unafiwa, unaona ukaribu ule unafanya nini? Ni ugombanishi na uvumi wa hapa hapa mtaani. Kaondokaje sasa hapa? Ameshindwaje kuongea? Ni vitu vidogo tu. Neno si lile lile nakupenda. Mwanamke na uzito wake. Limegafilika nakupenda tu ndo litakiwa lianze pale. Au nime six pack sikuweka. Hilo ndo lilogafilika hilo.
Udem vipi? Oya. Rais, unajua udem kashazingua eh?
Utakuwa kuchukua malaya.
Sasa kuna patikani sasa? Ni nini sasa hii? Kwani hajadevia hapa kweli? Maoni hapa na uhakika bana.
Nakwambia hivi, umeelewa rais? Haujawahi kuniona unyama wangu, lakini nitakachomfanyia udemu, nitakachomfanyia mama yangu. Si watu wamezoea kuundiwa tume hapa Tanzania hapa hapa eh? Kuna tume kwamba unakuta ati tume mtu sijui mchanga unakaguliwa afu mawaziri wanajiuzuru. Kwenye hii kesi yangu mimi nakwambia ukweli, watajiuzuru watu.
Pizo. We kabulu babu. Bali bala kuhitaji. Silalamiki babu. Pizo nini?
Baby, nakuomba mama.
Nasemaje?
Baby, nini sasa?
Wewe. Oya. Wewe, Naima, umefanya nini na tulikubaliana nini?
Baby,
Ndio nakuuliza wewe, umefanya nini na tulikubaliana nini?
hata sisubiri tuongee.
Tuongee nini?
Sasa mbona nikazia hivyo?
Na kukazia ndio umefanya nini?
Niachie.
Ha? Tumekubaliana nini lakini? Naima, nitakupasua. Au nataka nikuonyeshe upumbavu na ushenzi ambao mimi unafanyaga maisha yangu. Ha?
Basi tuongee basi.
Tuongee nini?
Waambie maboga watoke.
Naima. Oya.
Waambie maboga wenzako waondoke kwanza.
Oya, naomba tupisheni.
Hapa hatoki mtu babu.
Please.
Hatoki mtu ikulu yangu hii babu.
Rais.
Tuheshimiane, naomba tupishe.
Dili tumepiga wote, atoki mtu.
Rais, usinivuruge basi.
Mimi mwenyewe usinivuruge. Ikulu yangu ikumbuka.
Oya.
Sasa simtoke.
Afu wewe kilalo.
Oya, oya.
Nini?
Achana na hii kesi.
Okay, usinikomee basi.
Oya, rais.
Oya, hamna noma tu, usinipandishie basi.
Unasemaje?
Usinipandishie.
Mimi mwenyewe mzinguaji.
Mimi mwenyewe gaidi.
Ah, unataka kuniambia nini sasa?
Wewe unajua kilichotokea huko?
Kilichotokea ni nini?
Unajua kilichotokea huko?
Tumekubaliana nini na kimetokea nini sasa?
Amenipokonya simu.
Shit. Kwa nini umekubali kupokonya simu?
Sasa mimi nitafanyaje? Na mtu kanipokonya.
Naima,
Sikiliza, mimi mwenyewe nimeshakukataza hayo maisha.
Maisha.
Nimekukataza tokea mwanzo, sitaki hayo mambo.
Kwa hiyo unataka kuniambiaje?
Nikwambie nini?
Unataka kuniambiaje?
Ndio hivyo hivyo.
Hivyo hivyo nini? Nitakupasua.
Sikiliza.
Nitakupasua.
Fanya vyote usicheze na sura yangu.
Okay, nakwambia hivi wewe. Mimi sura yako mimi sioni kama ni amana mpaka Naima nitakupasua. Unamaanisha nini kwanza?
Namaanisha nini?
Yaani unataka kuniambiaje?
Ndio alibadilisha hoteli. Alitaka ile hoteli yenye AC.
Baada ya AC ikawaje?
Nimetoka na hela nyingi leo. Mimi hata chumba cha shilingi 60,000 70 nalipa.
Oh my God.
Kwa upande wa wanawake hayupo kabisa.
Mimi kujilazimisha mwanaume siwezi.
Naima, kwani shida nini? Una matatizo gani?
Unanipenda?
Nakupenda sana tu.
Nitafute nyumba niame.
Mtoto wa Kiarabu. Yaani ni mzuri yule mtoto, nataka nioe. Niwakomeshe pale mtaani.
Mtoto wa Kiarabu?
Unatakiwa utoe cherete.
Yaani nionge.
Yaani unakuwa kama buzi.
Oya, toa hela kwanza. Toa hela kabisa. Toa hela kabisa. Oya.
Ngoja nishuke naye. Shuka naye bora kama.
Naona unapata shida sana kuhusu chakula. Kwani usiona niachia mimi hela na kupikia, ukirudi unakuja kula.
Wewe uliongea naye nini? Uliongea naye nini?
Hakuna zaidi ya salamu tu.
Wewe sasa hivi una sifa nzuri nyingine ya kwamba wewe ni mshonaji mzuri sana wa wake za watu.